Imepungua. Kwa hiyo ongezeko la SHADRACK BOKA kupatikana kwa leseni yake ni kitu kizuri ndani ya kikosi, anakwenda kuongeza idadi kubwa ya kikosi hasa kwenye backline ya kushoto. Naamini Boka experience ambayo yuko nayo, uwezo ambao yuko nao, anaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Hii kengele ya hatari kwa wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi, kengele ya hatari imelia kwa Prince Mpumelelo Dube. Quality ya Baleke ni quality kubwa sana. Tumeona wakati amekuja Tanzania akiwa na Simba Sports Club kwa muda mfupi, kwa magoli aliyofunga, tumeona exposure yake ambayo yuko nayo, tumeona quality ambayo alikuwa nayo hasa akiwa mbele ya
Naam, uhali gani mwana Steam TV, mwana Steam Media, Steam Sports. Karibu katika habari za michezo na utakuwa nami Irene Minja. Kubwa zaidi mezani siku hii ya leo ni kuwahusu wachezaji wa Yanga, nikimaanisha Jean Baleke na SHADRACK BOKA ambao hawakuweza kushiriki michuano ya kimataifa raundi ya kwanza kwa kukosa vibali, lakini sasa tunaona wameweza kupata vibali hivyo na wataenda kutumikia timu yao wakichuana na CBE ya Ethiopia. Kwenye meza ya uchambuzi siku hii ya leo utakuwa na Bwana Muniri Duma. Naam, karibu Bwana Muniri.
Shukrani sana.
Tukiangalia wachezaji hawa Bwana SHADRACK BOKA na tukimwangalia Jean Baleke ambao hawakuweza kushiriki kwenye michuano ya hapo awali, raundi hii vibali vyao vimepatikana na wataenda kushiriki katika michuano hii ya kimataifa wakitumikia timu yao wakienda kuchuana na CBE ya kule Ethiopia.
Na
Kwa mtazamo wako unaona nini yao, nini watakifanya kwenye timu yao?
Kwangu mimi nafikiri kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya Young Africans. Jean Baleke anamisi kwenye kikosi the way ambavyo Nickson Kibabage anacheza kwenye nafasi yake, naona amekosa experience. Kuna vitu vingi sana vimepungua. Kwa hiyo ongezeko la SHADRACK BOKA kupatikana kwa leseni yake ni kitu kizuri ndani ya kikosi, anakwenda kuongeza idadi kubwa ya kikosi hasa kwenye backline ya kushoto. Naamini Boka experience ambayo yuko nayo, uwezo ambao yuko nao, anaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Anaona kuna kitu kikubwa sana anatakiwa akifanye ili mwalimu asiweze kumtoa. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi hii kengele ya hatari kwa wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi, kengele ya hatari imelia kwa Prince Mpumelelo Dube. Quality ya Baleke ni quality kubwa sana. Tumeona wakati amekuja Tanzania akiwa na Simba Sports Club kwa muda mfupi, kwa magoli aliyofunga, tumeona exposure yake ambayo yuko nayo, tumeona quality ambayo alikuwa nayo hasa akiwa mbele ya goli la mpinzani. SHADRACK BOKA vile vile namna anavyoanzisha transition ya timu, kutoa timu nyuma eneo lao na kwenda kwenye idara ya ushambuliaji, amekuwa akifanya kitu kizuri sana. Hasa mechi ya mwisho tuliona wakati anacheza na Azam, anapiga cross, beki wa Azam anajifunga. Hiki ni kitu kizuri sana kwa mshambuliaji kufika kwenye eneo la mpinzani mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi SHADRACK BOKA no doubt moja kwa moja namuona akienda kuchukua nafasi ya Nickson Kibabage kwa sababu ya experience ambayo yuko nayo, kwa sababu ya quality ambayo yuko nayo, naamini anakwenda kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya Young Africans. Baleke kwangu mimi anakwenda kuongeza namba ya washambuliaji. Anaenda kumuongeza machaguo mengi mwalimu Gamondi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuna kitu kizuri sana ambacho kimeongezeka ndani ya Young Africans. Ukishakuwa na wachezaji ambao hawawezi kutumika ni hasara kwa timu, lakini kupatikana kwa leseni kwa wachezaji kama hawa kunaenda kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya timu. Boka anakwenda moja kwa moja kuingia kwenye kikosi. Jean Baleke naamini atakwenda kusubiri kwa sababu quality performance ambayo kwa mechi kadhaa hizi ambazo Prince Mpumelelo Dube amecheza, tumeona kitu ambacho amedeliver ndani ya timu. Kwa hiyo naamini SHADRACK BOKA kwangu mimi no doubt namuona moja kwa moja akienda kuchukua mbavu ya kushoto. Wakati huo Jean Baleke anakwenda kuwa replacement bora sana ya Prince Mpumelelo Dube.
Naam, hayo si maneno yangu, hayo ni maneno ya mchambuzi Bwana Munir Duma akimaanisha kwamba wachezaji hawa wataenda kuwa advantage kubwa sana katika timu ya Yanga. Na ulikuwa nami Irene Minja, nyuma ya kamera alikuwa DOP, na nikwambie tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe kwa kubofya alama ya kengele ili uweze kupata notification mbalimbali zitakazokujia wewe popote ulipo. Bye bye.